Alhamdulillah, nashukuru kwamba jana tu nimechukua fomu hapa nikiwa na mke wangu na nimekwenda kufanya vile ambavyo masharti ya chama yanaelekeza. Nimeijaza vyema fomu yangu, nina imani kwamba nimeijaza vyema, na leo nimerejesha na kuikabidhi kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Kinachofuata hapa ni kusubiri sasa mchakato wa hatua zinazofuata ikiwa ni pamoja na uchaguzi. Ni imani yangu kwamba uchaguzi wetu utakuwa ni wa amani na utulivu, na pia vile vile utakuwa ni uchaguzi huru kama ilivyo kawaida ya chama chetu, chama kikongwe cha demokrasia. Ni mila na desturi yetu katika Chama cha Mapinduzi, watu tunachaguana kwa uhuru, kwa uwazi na kwa kidemokrasia kabisa. Kwa hivyo baada ya hapo vikao vingine vitaendelea kwa mujibu wa taratibu za chama. Kwa hivyo ninashukuru sana, ninashukuru chama changu kwa heshima hii kubwa sana ambayo nimeipata ya kuchukua na kurejesha fomu mpaka katika hatua hii ya leo. Asante sana.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.